Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya kudirikana tena mahali patukufu, tunasema alhamdulillah. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, ikiwa ni maustadhi wetu, ustadhi wetu Khatim, khatibu wetu, shekhe wetu na Ustadhi Shafi, wote ni wagonjwa. Tuombee dua katika siku matukufu kama za Layalul Qadri. Mwenyezi Mungu awape shifa wote, na sisi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, na kile mwenye matatizo ya Rabbul Alamina Mwenyezi Mungu atutatulie. Tukiwa tuko katika, na inshallah ustadhi pia tutamwomba ataeleza mambo ya fitri, manake hatuko tena mbali masiku kama tulivyoambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudati, masiku imebakia masiku manne au masiku matatu peke yake. Ramadhani, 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 sasa imekuwa muadda muadda ya Ramadhan, wadda'atuka Allah ya Ramadhan. Sasa yatuaga, utaona lile anga pia labadilika, liko katika kwenda zake. Inshallah tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakabalia mali zetu. Tuko katika kueleza al-khatmi wa tab'i, ambao kwamba katika mafhumu ya kufahamisha ndio ingine nataka ita khatim, yani pete pia itwa khatim jina lingine, ama khitamu. Khitamu kwa Kiswahili ni ile ya kutiliwa farasi, khatamu ama khitamu ama khatamu ama punda. Ikiwa ule punda ni mkali sana ama farasi ni mkali sana, akitiwa ile huitwa khatamu nafikiri, pia naye hutulia. Hii ni maana yake, tukaeleza tafsiri yake ni sealing, ni istimalu shuma. Zamani alikuwa tukhtatamu birasail, wakitumia kwenye barua, yani wakimaliza kuandika ile barua wakitukua ile mshumaa ile maji yake wakifanya kama sealing, ili mtu asifungue, na lao ile barua imefika kwangu, nikija nikiona nitajua kwamba umeifungua. Asili yake ni hivyo, lakini sisi ndio tukaleta kwamba tukasema al-khatmi ni kama kupigwa muhuri, kupigwa sealing, ndio tafsiri ya kisawasawa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana na khatmi na tabi. Wanazuoni wameulizwa wakasema ni tafsiri moja. Hii ni tabi, huzidi tu tabi kama kupiga stampu, lakini ni vitu ambavyo kwamba mutaradifu, yani zatakuana kidogo. Waliulizwa maimamu kuhusu ile aya khatamallahu ala kulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghishawa, akaulizwa mama ana khatmi, akasema huwa tab'i, hiyo khatmi ni tab'i. Yani nini? Mwenyezi Mungu asema huwa tabu ala qulubi al-kuffar, zimepigwa ceiling zile nyoyo za makafiri. Ndio utamwona kafiri ni ngumu sana kuingia katika Uislamu kwa sababu ishapigwa ceiling yake. Ala uqubatun ala kufri, kuteswa kwa ule ukafiri wao. Ndio hata tukaeleza kisa kwamba Abu Lahabi alikuwa ashapata khatmi, Mtume ashajua kwamba huyu ni khatmi, Mola ashajua kwamba huyu kwisha, ashapigwa ceiling na niamu yake Mtume tu, lakini kaja tabbat yada Abi Lahabin wa tabba sayasla naran, kwisha yule shangia khatama Allahu ala qulubihim. Na ikisha kuingia ile khatmi katika nyoyo, huwa mtu hasikii tena, haoni. Ni manake mwanadamu ana kitu chaitwa mazoea. Hapa nataka msikize. Mwanadamu ana kitu chaitwa mazoea, vile anavyozoea huenda vile vile. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia muru auladakum, tuwafundishe watoto wetu kuswali bisab'in, wakifika miaka mingapi? 7. Wadhribuhum alaiha bi'ashrin, wakifika miaka 10 tuwapige. Ni kwa nini? Ni kwa sababu na kupigwa ni kipigo ambao kwamba si kipigo cha punda au cha hasira zako, umekosa futari nini ukampiga yule mtoto, manake utaona watu wapiga utoto kiuadui, hata walimu wa skuli, hata walimu wa madrasa. Ile ni makosa. Mtoto kisheria ya kidini ya kifiki, ukampiga ukamtoa alama, utatoa dia, kuna faini utatoa. Hata kama si mbwa wangu, si mbwa wako ule, ni mtoto wa Mungu, wewe umpawa ni amana. Tasikia huku kwetu mtu ukimpiga ukimkataza kwambia mbwako, mbwangu huyu, huyu mbwangu mwenyewe huyu, si wako wewe, si wako shekhe. Ulipomtaka ulitaka kwa madua mingi.
Ile ni amana Mwenyezi Mungu ankupa. Basi wako mtinde ama umpige namna ile, baba mwenyewe afatoidia. Soma kutoka sababu za fiqh. Lakini kwetu watu hawajui, watu hawajaona zoni wa mwezi na wengineo basi na wa mijadala, lakini hizo elimu hizo hakuna nazo. Kwa hivyo mtoto namna kumpiga, wewe angalia Saidina Ali karamallahu wajhu, kuna adui mkubwa kama Amr ibn Abdi Udi yule alipombwaga, nafikiri ni huyo katika vita vya Khaibar, vita vile vikubwa, alipombwaga Saidina Ali akawa mwaka chini amemwangusha, aliulizwa ulimpiga vipi yule? Kumbe Saidina Ali alimpiga upanga chini ya maguu akaanguka. Alipoanguka akampanda juu. Alipompanda juu, na lile lina nguvu, lina pesa, lina mali, tambulikana na afia sana, anteza na mababu zake Saidina Ali karamallahu wajha. Akawa kisha akaonekana Saidina Ali ameshuka, hakumuua, akaketi kando kidogo, kisha akarudi akamuua. Akamwambia kwa sababu gani? Akamwambia pale nilipomkata ile, nilipompanda juu nitakumpiga, alinitukania babangu. Unajua ni kawaida mtu akitaka kutukana wewe mwanzo mtukana babako, akamtukana babu yako, akamtukana mamako. Na hiyo ni sampuli kwamba watu wana tabi, wana khatmi katika nyoyo zao, nyoyo zao mbovu. Mimi nakukosea mimi, nitukane mimi, haina haja umgile babangu. Saidina Ali akakasirika nitajua babake, basi akaenda akavuta pumzi mwanzo, akaubadilisha ule wake, kisha ndo akarudi akamua. Alipoulizwa akasema kwa sababu kama nilimuua pale singemuua fi sabilillah. Angalau watu walikuwa cha Mwenyezi Mungu. Huyu singemuua fi sabilillah, ingelikuwa ninamuua kwa utungu amenitukania mzazi wangu. Lakini kwa kuwa pale nilipoondoka nikawata zile hasira, ndio nikaja kumuua kwa sababu Mwenyezi Mungu. Ndio hawa ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba ala khatmi ni kwamba nyoyo zao khatamallahu ala kulubihim wa ala samihim, hawasikii tena. Ndio tukaambiwa kila kitu kina mazoezi. Huyu mtoto mpaka ujue namna ya kumlea na kumzoezesha. Hatuko katika kueleza darasa ya watoto, lakini tuko katika mazoea. Na haya machafu masia pia ukianza kuyawata polepole, huja yakamea kamea akafanya tabii na khatmi, kisha ukawa ni ngumu sana kutubia we, ni ngumu sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeata. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la tandhuru ila sighari dhanbin, msiangalie dhambi toto. Ah, hili ni toto, hili ni dhambi dogo tu, na tukua shilingi tu hapa, na tukua shilingi 10. Manake ajabu mwanadamu kila kitu kwa pesa mahali, kwenye chama, kwenye msikiti, hujitolea kipengee na dalili na aya mwenyewe akajitolea kwamba yafaa. Hivi ule mwangaliaje msikiti pia mwenye kusafisha utamwona mwema sana, akiokota pesa atazitia mfukoni, atasema hii ni haki yangu bwana, silipwi hapa. Kama ulipe nini kuja kufanya na kwamba uje kufanya bure? Usije kufanya wote vile vile. Lakini sasa ile madhambi matoto matoto, kupenda kutukua na uaminifu kwetu sasa umeondoka sana, sababu kila mtu ajitolea kipengee na kila mtu ajitolea nadharia hii kitu yafaa, tujipa fatwa si wenyewe. Kwa hivyo la tandhur ila sighari dhambi, Mtume asema usiangalie dhambi toto, walakin undur man asaita ala man asaita, angalia umemwasi nani wewe. Usiangalie lile dhambi, angalia mimi hili ninamwasi nani nikalifanya. Bila shaka lile ulilofanya umemwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakupa mfano mazoea. Sisi mazoea yetu ambayo kwamba tuliozoea ni ngumu sana kubadilisha. Angalia kila siku tutatoa mifano hiyo. Misikiti yetu yote ambayo kwamba ikifika Ramadhani kawaida kabla malanti sisi tukipiga salamu kila mtu huleta Allahumma anta salamu, sio? Akaleta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Lakini angalia misikiti yetu yote ya sisi tuseme watu tunajiita watu wa tarika, ikifika Ramadhani dua zile hakuna tena. Ukipiga salamu alaykum warahmatullah, misikiti yote si ya Jumaa sana, assalamu alaykum, ashhadu an la ilaha illa. Na walimu ukiwaambia hasira, aona kama wapinga wewe, ushakuwa katika wale wengine. Kwa sababu vitu vafanya mtu awe na khatmi na tabi katika moyo ni taasub fil madhhab. Wewe waleta taasub katika madhhab, na taasub ile ukiangalia wewe umezoea mazoea yale, hakuna sunna zile.
Lete zile subhanallah, zile ndo zimepokewa. Kisha lete hizo ambao kwamba tunaoleta, kwa sababu mwezi wa Ramadhani sio kupunguza dua, ni kuwazidisha dua. Lakini leo ukiwaambia hapa, wazee wetu, ona wazee wetu kwa dua, mbona wazee wetu kwa kivazi tambi, wewe hutaki tena kuvaa kitambi mpaka leo? Ona aibu kuvaa kitambi. Wazee wetu walikuwa hawavai jinzi, mbona wewe uvaa jinzi? Useme wazee wetu, wazee wetu tuwezi kuwa khalifu wazee katika dua ndio wakhalifu, lakini mengine humwasi mzee hata habari. Maana utaona watu wengine wana masala kipumbavu sana. Yaani jambo la wazee ni hivi, lakini yale mengine yani shekhe, la ta'at al-makhluqi ma qudrati al-khaliq, usimtii kiumbe kwa kumwasi mwenye kukuumba. Be mwangalie Mwenyezi Mungu alikwambia hili yafaa halifai. Sasa na wale wazee, kumbe ukisoma tarikhi bila kusema kwamba yafai fai, ni mazoea waliozoea. Wamezoea vile, ikipigwa salamu jamaa, twendeni twendeni hivi hivi jamani. Kwa hivyo yule kwa kumtilia fanya hivi au unashamtoa katika njia. Kwa hivyo katika ile khatmi na tabi ni sampuli ya mazoea, mtu akazoea. Ndio ile madhambi ukijiwatawata kufanya madhambi makosa makosa madogo madogo yatakuwa makubwa, kisha utakuwa khatama Allahu ala qulubihim wa tabaa, Mwenyezi Mungu atakupiga na ninio stampu. Kadhalika ibada ni hivyo hivyo. Ibada usitapilie kabisa, ibada usitapilie. Hata juzi hapa naambiwa Ustaz Chafi alikuja katika kiamu leli, lakini kule kusimama kwake na kuruku kwake nikajua atapata habari Sheikh. Umeona? Kwa sababu nini? Ibada mpaka uwe na mazoea, uwe na afia. Sasa ikiwa mimi namtoa mtu, watu ambao kwamba nawatoa katika ibada, wamekuja msikitini pengine Ramadhani ndo anza kuswali swali sana na sunna sana, yule nikimweka ibada ndefu ule atanikimbia ule, hatakuja tena Sheikh. Ndio kuna jamaa wakimaliza kiamu leli Ramadhani huwaoni tena wale maswahaba wale mashekhe na matasbihi zao huwaoni tena. Akwambia ndugu la mazoezi makali shekhe kule msikitini bana. Imamu msimama kaomba dua mpaka akatetemeka mikono na maguu bana. Kumbe kile akitetemeka mikono na maguu, ile maguu muuma. Yaani ibada mpaka kila mtu ana, ndio kwa maana hatuwezi kuwa kama wana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale ukaambiwa Mtume alikuwa akiswali raka ya kwanza na kurukuu kwake kushinda raka ya kwanza na kusujudu kwake kushinda, wewe utakumtabae huwezi shekhe. Mtume asema mimi si kama nyinyi shekhe. Na kisha yale wewe yenda kwa mazoea. Hivi sasa waweza kuambiwa kuna watu huswali raka 50, wewe ukashika kitu usimfuate, utatuponyoka. Swali zako zile zile mbili au rakaatun raka moja, ushike usingizi ulale, tosha kwako wewe. Nenda. Ndio mara nyingine utamwona mtu, bana wewe usoma vipi Qur'ani wewe? Mashallah, upiga juzu ya kwanza ukaenda juzu ya pili ukatoa na sauti juzu ya tatu. Wewe ukianza kushika mswahafu mara nyingine ukasikia kitu cha kuuma, ukasikia kisunzi. Huna zoezi. Ni kama wewe utakwenda mpirani, kama sasa sisi tumeata mipira kitambo, unaambia mimi niteze mpira pale nitahema shekhe. Sitomaliza hata kipindi cha kwanza, ataambia refari bana, wewe mwenyewe utatoa mikono. Na ibada ni hivyo hivyo. Ikiwa ukuzoezi ibada bana, huwezi kuzifanya. Ndipo pale tukwambia tuambie taratibu, nikianza Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili ushike kasi, Ramadhani ya tatu, taratibu taratibu mpaka vile vitu viingie kwenye system. Kwa hivyo yule mwenye kusoma Qur'ani anakupiga juzu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukasikia ustadhi hapa asema kuna watu wamemaliza juzu 5, juzu 4, usimfuate. Utauata ule msahafu. Ndio pale ikifika 10 la mwisho huoni watu tena msikitini, huoni tena tarawehe, huoni tena hata wakisoma Qur'ani, umezie kuchoka, hakuzoea, ana zoezi shekhe, pumzi ndogo. Kwa hivyo kila kitu nini ni mazoea. Ndio kana Mtume sasa ametulazimisha tuwazoeshe watoto wetu, tuwashike mikono wakifika miaka 10 tuwapige bila kuwaumia. Waliulizwa mashekhe nini maana takwa? Jawabu fupi, wengine akasema ataqwa arriyadhat. Ukitaka kuwa na takwa uwe na mazoezi, kuwa na mazoea ya kuhifadhi Qur'ani, kuwa na mazoea ya kusoma Qur'ani, kuwa na mazoea ya kuswali sunna. Mwanzo wewe ukitaka kuswali sunna nyingi, anza kuswali zile tunaita kablia na baadia, wazifanya wewe. Wewe utakuruka sunna nyingine kubwa na hizi huku ziwezi, hata siku moja hujawahi kuswali. Na hakuna Madhambi ambayo kwamba sisi tunaopata, ambayo kwamba wengi tuko watu swali mausiku, baadhi ya wanawake wako wanaume na alfajiri hawaipati alfajiri, haina maana shekh swala yako kabisa, kwa sababu umefanya sunna ukawata faradhi. Unajua tusendeni mambo, sisi tupenda sana ile kushangilia shangilia. Unajua tushazoea magrupu magrupu, ulezoea magrupu grupu haendi mahali paka kwa grupu grupu. Tupenda magrupu grupu. Leo kuna mechi fulani, twendeni tukaangalie mpira, oh sote. Kwa hivyo naambia ibada pia usifanya vile vile, ufanya kama kienyeji, hazitakikani. Kuna nyingine sirian, na zile za siri ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upandisha watu daraja. Wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda fi ghari Hira, mbona kwa hatukui maswahaba zake? Pweke akienda zake kwenye pango usiku kiza pweke, yeye na ruhu yake tu. Kwa sababu nini? Ule moyo upate kutoka katika zile tabii. Ndio katika kueleza mazoea, ndio ule bwana mmoja mshairi mmoja alisifu mashairi yake yajulikana sana, aini li ghairi jamalikum la tanzuri wasiwakum fi khatiri la yakhturu fa idha nataktum fa fi hadithi jamalikum wa idha sakattum fa fikum atafakkaru. Huwa kwa kisifu Ahlul Bait. Kisha alipoulizwa, alipolaumiwa, asema hubbi lakum tab'un bighairi takallufi, penzi langu kwenu nyinyi ni tabia. Tabu hapa imeonekana ni tabia. Yani mwanadamu akifanya mazoea ya ibada huwa kwake ni tabia, ni maumbile. Unaweza kumuona ustadhi usoma Qur'ani akatafsiri hadithi hapa, ama ustadhi akaketa akazungumza akazungumza akazungumza, ukastaajabu ule achoki. Tab'un kwake sasa imeweza kuwa tabia, hawezi hata kuwata. Ndipo pale ukamwona mtu akiwata swala, ule mwili mara nyingine haukubali, bakataa, ni shakwa tabi'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya nyingine, bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila, bali kuna watu wengine wamepigwa mchapa, yani stampu katika ukafiri wao, wala hawezi kumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Ni watu wachache sana wenye kumwamini Mwenyezi Mungu waliingia katika taba. Mwenyezi Mungu katika kuwasifu wanafiki katika Suratul Munafikuna asema katika Suratul Nahl mwanzo, ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubi wa absarihim wa ulaika humul ghafilun, wale ambao kwamba waliopigwa hiyo tabii, tueleze hiyo tabii katika nyoyo zao na katika masikizi yao na maoni yao, wa ulaika humul ghafilun, washaingia katika ile ghufla, wameghafilika. Kwa hivyo tabii ikisha kumwingia mwanadamu, utamwona mwanadamu tena hasikii tena, hakuna tena changi yao. Sasa inaingia yao ni katika hungia milango mingine. Katika Suratul Munafiqun Mwenyezi Mungu anasema dhalika biannahum amanu, wanafiki ni watu ambao kwamba kama tulivyotaja ni Waislamu wameamini, thumma kafaru, kisha wakarudi wakakufuru, fataba Allah fatubia ala kulubihim fahum la yafqahun, Mwenyezi Mungu akawapiga tabii katika nyoyo zao, wakawa hawajui tena wala hawafahamu tena wala hawasikii tena. Kwa hizo maradhi ambayo kwamba ya khatmi yaliyokuweko au maradhi ya tabii ni maradhi ambayo kwamba ndio kumuona mwanadamu huwa haisikii tena sikizi lake la mawaidha, haisikizi tena hadithi, hata Qur'ani. Na tiba nini? Tiba ni vile vile ambayo kwamba tutakuja kuieleza kesho insha Allah taala, tutafanya nini baada ya maradhi haya mwanadamu kumfika, kwa sababu ukitoa maradhi lazima ujaribu tena dawa ili ujue dawa yake tutafanya jambo gani mpaka tupate kutoka katika maradhi haya ambayo kwamba ya tabii, maradhi ambayo kwamba mwanadamu hutawaliwa akawa haoni tena mbele wala haoni tena nyuma wala hasikii la kulia wala hasikii la kushoto, kwa sababu fatabaa Allahu ala qulubihim fahum la yafqahun. Inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim.
La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lil qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, wazir kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahda bi khair wa nukfa kulla shar. Rabbana wasi' lana kulla shu'un wa qirra min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-diyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, wa fir istur anta akramu man satar. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa man al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurab. Allahumma ajirna minan nari salimin, wa adkhilna jannata aminin, wa tawaffana muslimin, walhiqna bis-salihin, waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin, wa la taj'alna min al-ashqiya al-matrudin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Jamani, hii Lailatul Qadri wengine wakwambia haiko.